Picha yetu inaanzia katika duka la dawa. Bwana, kuna bibia yuko hapa, ni mrembo sana. Leo amekuja kupata huduma fulani hivi, kuna vidonge anaviulizia. Sema samani, je, hivyo vidonge vinapatikana? Mchizi akamwambia ndio, haina shida, lakini je, tunaweza kaongea? Dada akasema jamani, nina haraka. Akasema oh no, please, naomba tuketi mara moja, wala nikuhudumia vitu fulani, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Bwana mchizi na saundi, ikabidi bibia akubali kukaa chini anywe kinywaji, alafu baadaye ndipo mchizi aweze kumpatia zile dawa ambazo anazihitaji. Lakini mwamba ni mcheshi kichizi. Ajabu, maongezi yale yalipelekea dada akaenda nyumbani kwa mwamba hapa, na mwisho wa siku akaliwa. Da, bwana mchizi na maneno. Siku ya kwanza akaongea na binti, akamvuta nyumbani na akala mzigo siku hiyo hiyo. Dada mwisho wa siku anaondoka hapa amefurahi kweli kweli. Mchizi anaitwa Dr. White, anauza duka la dawa, lakini je, ni daktari kweli? Wacha tuone siku nyingine. Hii hapa mwamba yupo kazini kwake, kidogo kikaja kidada hapa, akasema jamani, nilikumisi. Akasema mimi najua wewe rafiki yangu ukija hapa ni vurugu tu, hebu niambie leo umefuata kitu gani? Akasema hamna, nilikumisi tu, nimekuja hapa kwa ajili ya kumwona mdogo wangu, lakini nikaona nikupitia. Akasema basi sawa, nipo hapa na ikiwezekana niletee basi mdogo wako nikumuone. Bwana huyu mwamba sijui yukoje katika upande wa wanawake. Wacha tuone. Dada huyu hapa akafika kwa mdogo wake akisema jamani, kuna kaka fulani huwaga nikipita kwake na enjoy sana kumuona, ndio hivyo nikapitia pale alafu nikaja, lakini umejitahidi sana. Akasema ndio hivyo. Yule dada anaitwa Tina. Tina yuko na mpenzi wake huyo hapa. Mchezo anamwambia sikia, unajua sio siku nyingi nahitaji nikuvishe pete. Akasema jamani, mbona una haraka sana? Mimi nimekwambia tusubiri kidogo. Akasema hakuna cha kusubiri, mimi nakupenda, kwa hivyo nahitaji nikuvishe pete, si muda mrefu, kaa tayari kwa ajili ya hilo. Dada akaondoka. Huyu mama anaitwa Emmanuel, anampenda sana bibi Tina, lakini ndio hivyo, Tina inaonekana bado hana utayari. Leo kidada kinakuja kinasema samani, sijaona siku zangu za hedhi, umepita mwezi sasa, na wewe ndio nimeshiriki naye tendo, kwa hivyo inabidi hii mimba tuilee. Akasema we, mimi sijakupatia ujauzito na kama una mimba inabidi uitoe. Dada anashangaa inakuwaje? Akasema ndio hivyo, kwa sasa sijajipanga kulea mtoto, inabidi hiyo mimba uweze kuitoa. Dada akasema hapana, siwezi nikaitoa. Akasema unaogopa kitu gani? Mimi ni daktari, nitakutoa. Bwana bibi akashangaa sana, amepewa mimba na huyu daktari siku ile ambayo alienda nyumbani kwake, lakini mchizi ameikataa na anasema kama unahitaji tuendelee inabidi uitoe. Bwana huyu kweli ni Dr. White. Lakini baadaye leo yule dada alikuja na mdogo wake akasema, ina maana ndio huyu? Akasema hebu niambie unaitwa nani? Dada akasema mimi naitwa Tina. Akasema wao, jamani, jina zuri sana kiukweli, nimefurahi. Akasema umeshaanza mambo yako si ndio? Yuko na dada yake. Akasema hapana, mimi nimefurahi sana tu kumuona mdogo wako, lakini pia napenda tupate muda kuweza kuongea na vitu kama hivyo. Je, nikuhudumie chochote? Dada akasema ndiyo, ninahitaji dawa. Basi mchizi kabidi amtolee dawa. Lakini upande huku Emmanuel leo amemleta bibie katika nyumba yake, akamwambia keti na kuja na kitu fulani hivi kwa ajili yako, ni kinywaji. Akaenda kumchukulia kinywaji. Mwisho wa siku akaketi hapa, akamwambia sikia, mimi nimekuchagua wewe uwe mke wa maisha yangu, please naomba ukubali. Akasema jamani Emmanuel, kila siku nakueleza tunahitaji muda kwanza. Akasema muda kitu gani? Please naomba ukubali basi nifanye kile kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili yako. Dada bado ana sita, sijui kwa nini ana sita, lakini leo bibie Tina hayuko sawa. Emma ikabidi amlete hapa katika duka la dawa, lakini anamfahamu. Akasema dada umerudi tena? Akasema ndiyo, huyu hapa ni mchumba wangu, lakini hayuko sawa, anahitaji dawa. Akasema oh, kumbe anahitaji dawa. Akasema ndiyo, najisikia vibaya, kichwa kinaniuma na vitu kama hivyo. Lakini mwamba akatazama sana, tayari amempenda bibie Tina, alafu leo anashangaa yuko na mchizi anaitwa Emmanuel, ikoje? Lakini waliporudi hapa Tina akaanza kumsifia yule kaka, akasema jamani, yule Dr. White ni mzuri. Akasema umeanza, ina maana umempenda nini? Maana yeye alikuwa anakuulizia, hebu niambie, lakini wewe una mchumba ambaye mna malengo? Akasema mchumba kitu gani? Kiukweli yule kaka ni mchangamfu. Asubuhi dada Tina akaja kwa Dr. White akasema, unajua kuanzia siku ya kwanza nilipokuona, yani kuna kitu fulani kipo katika moyo wangu. Akasema umeanza vituko vyako, je ni kitu gani? Akasema hamna, si unajua tena binadamu unaweza ukajikuta unampenda mtu kidogo.
Akaingia yule dada akasema, ina maana huu ndio upumbavu unaendelea kufanya, kwa nini unakataa kile ambacho nimekwambia? Mchizi kabidi amtoe, akamwambia we unasemaje? Dada alipoona haya yote akawa anashangaa. Mchizi akajitetea sana, akasema huyu mwanamke ananisingizia eti mimi nina ujauzito wake wakati ni mwongo. Akasema we ni kweli nimetembea na wewe na wewe ndio baba wa hili tumbo, kwa hivyo jiandae. Bibie Tina akaona hii kesi ni ngumu, ikabidi atoke kwanza awaache huku ndani wanaendelea kubishana kweli kweli, hiyo mimba toa na la sivyo sitahusika kwa lolote. Yeah, ni hatari. Leo Tina yuko hapa anaongea na mpenzi wake. Chizi anambia jamani, mimi nimechoka kusubiri. Hivi kwa nini unanipotezea muda kama hivi? Sikiliza, mimi nakuhitaji. Akasema sawa, unanihitaji lakini tupate muda. Akasema muda kitu gani? Please hebu nikubalie basi. Akasema basi sawa. Nitakubali kuvaa hiyo pete lakini ni siku nyingine. Yeah. Bwana Emma ana pesa zake, lakini ndio hivyo, dada imetokea kumpenda ghafla mchizi huyu hapa Dr. White. Leo amemwita nyumbani hapa akamweleza kila kitu. Dada anasema nina hofu juu ya hiko ambacho umekiongea. Akasema no, hofu kitu gani? Unajua mimi moyo wangu umekupenda kabisa na siwezi nikakupotezea muda, niko tayari kukuoa. Akasema unasemaje? Akasema ndiyo, niko tayari kukuoa hata kesho. Akasema jamani, kama ni hivyo basi nitaanza kufikiria juu ya ombi lako. Akasema ya, hiko ndio kitu ambacho natakiwa uongee sasa, kwa sababu mimi nimeshakupenda. Dada akasema basi sawa, wacha nifikirie. Ametajiwa kuolewa na Dr. White na inaonekana tayari amempanda ghafla kuliko Emmanuel, lakini Emma na mapenzi ya dhati, sijui dada ataamua nini. Leo Emma amefika bwana. Amefika kwa nani? Ni kwa dada yake Tina. Ikabidi amweleze mdogo wako, kiukweli simuelewi, nimeshamweleza hisia zangu, nahitaji kumvisha pete lakini anakataa. Dada akasema sikia, unajua mdogo wangu kuna mtu anampenda, alafu ni ghafla tu, ndio hivyo, ndio maana maamuzi yake yanakuwa ni magumu kwa upande wako. Akasema kiukweli naumia sana. Akasema pole kwa hiko ambacho unapitia, lakini inabidi uwe na subira katika kipindi hiki. Akasema da, kiukweli nachoka. Leo Dr. White akamvita tena bibie. Dada natakiwa atoe jibu la ndio hapa. Akasema kiukweli niko tayari kuwa na wewe, lakini nahitaji kile ambacho umekisema kiwe kweli, kwa sababu nahitaji ndoa na sio kitu kingine. Chiza akamtazama akasema unasemaje? Akasema ndiyo, kikweli hata mimi nakupenda. Bwana Mchiza akafurahi kweli kweli. Jibu la ndio limetoka. Katongoza siku moja tu. Inaonekana huyu dada alikuwa anampenda sana mchizi. Ndio hivyo. Unajua kuna wakati unaweza kukutana na mtu alafu siku hiyo hiyo ukampenda. Leo wako zao hapa, Mchizi Emmanuel amefika. Dokta analalamika kweli kweli, umefuata kitu gani? Tuko hapa katika starehe zetu. Akasema we, huyo ambaye umekaa naye hapo ni mchumba wangu mtarajiwa, nini unafanya? Dada akasema mimi si mchumba wako. Akasema we unasemaje? Akasema ndiyo, wewe sio mchumba wangu, mimi niko na mtu mwingine. Akasema da, lakini tambua ya kwamba moyo wangu ulikupenda sana, na we mchizi, tutaonana. Hii ni kesi nyingine. Mwamba anajitetea kweli kweli, asema mtu haupendwi, kwa nini unalazimisha mapenzi? Leo Mwamba ikabidi amfuate moja kwa moja alipo Tina, akasema hivi, kwa nini unanifuatilia vitu kama hivyo? Ina maana kila siku nikueleze jinsi gani nakupenda, lakini kwa nini hutaki kuelewa? Akasema sikia Emmanuel, mimi moyo wangu umempenda mtu mwingine, siwezi nikawa na wewe katika mahusiano hali ya kuwa sina amani kuwa na wewe. Sawa na pesa na kila kitu, lakini mimi nimempenda Dr. White, please naomba uniache. Bwana Mcheze pamoja na pesa zake zote ikabidi aondoke. Lakini leo Dr. White yuko zake nyumbani hapa, yuko na mdogo wake. Mdogo anamwambia kaka, hiko ambacho tunakifanya unachukua wanawake za watu kila siku natongoza, yatakutokea puani. Akasema bwana dogo, hapa ni mjini, hawa wanawake wananipatia pesa. Akasema hata kama ni pesa usije ukadhulumu wanawake wa watu kama vile, kikweli unakosea sana. Akasema dogo, hebu niache nile ujana. Wadogo wake alikuwa anamuhusia juu ya kile ambacho anakifanya, kwamba anakosea sana kuchezea wanawake za watu, alafu mwisho wa siku anawapiga pesa. Leo mchizi Emmanuel akaja hapa kwa vurugu, akatupa kila kitu, akamwambia sikia, wewe ndio umesababisha mke wangu amebadilika. Akasema amebadilika mwenyewe. Akasema ni wewe, na ninakuapia kama sitampata yule mwanamke basi nitakuja kuharibu hapa ofisi yako. Akaondoka. Lakini dokta akawa na mawazo kweli kweli, inabidi akamwita bibia, akamwambia sikia, Yule ambaye alikuwa mpenzi wako amekuja pale kunivurugia ofisi, na kama ataendelea hivi kiukweli tutakosana, nenda kaongee naye. Akasema basi nitajitahidi. Akasema ndio hivyo, haiwezekani nakuja pale ananitukana au niweze kuvunja mahusiano na wewe. Dada akasema hapana, nitalifanyia kazi hilo. Da, bwana, mapenzi yana nguvu ajabu kabisa. Bibi akafika hapa akaambia, sikiza nikwambie, ninakuwa pia kama utamfanyia tena vurugu yule daktari tutagombana. Akasema una kichaa? Akasema sio kichaa, nimekwambia hivi, Dr. White ninampenda na wewe sikuhitaji, please naomba ukae mbali na sisi. Bwana mchizi imemuuma sana hii. Ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, lakini mwisho wa siku amebadilika ghafla. Leo Dr. White akiwa hapa, kuna kadada fulani kamefika hapa. Kalipofika kakawa kanapiga naye story, akasema jamani, mbona sasa hivi haunitafuti? Yaani tangia unitumie umenipotezea kabisa. Haya ndio maisha gani? Yaani ulikuwa unahitaji pesa zangu au inakuwaje? Akasema sikiliza nikwambie, mimi na wewe tumeshamalizana, kila mtu ana maisha yake, kwa hivyo usije kaniingilia. Akasema nisikuingilia? Akasema ndio. Akasema sikia, umechukua pesa zangu lakini nitakuonesha namna gani ambavyo pesa za mwanamke hazitakiwi kutapeliwa. Chiza akawa anaongea kweli kweli, akasema fanya unachoweza kufanya, hautanifanya kitu chochote. Lakini leo dogo anakuja hapa, ambia sikia, bwana, kuna taarifa nimezipata sio nzuri, unatakiwa uwe makini. Akasema we, taarifa gani hizo? Akasema kuna wachunguzi ambao wanapita kukagua maduka, kwa hivyo inawezekana akafika hapa. Akasema lakini mbona mimi sina shida yoyote? Akasema sawa, huna shida, lakini angalia, kuna yule binti ambaye umemwacha, inasemekana ametoa mimba alafu amepata matatizo. Mimi naondoka, lakini kuwa makini sana kakaangu. Kuna waangalizi watakuja hapa, alafu inasemekana mchizi ametoa mimba binti wa watu, na inaonekana huyo binti amekata moto. Sijui itakuwaje, lakini leo yuko na dada mwingine hapa. Amemuuliza na changamoto gani, dada akaeleza, akawa anamfanyisha mazoezi fulani ili mradi aweze kumpatia dawa. Lakini kidogo kuna mwamba huyu hapa anafika, akaona huduma zote ambazo zinaendelea hapa, akasema hebu niambie rafiki yangu, hii duka una vibali na kila kitu? Akasema ndiyo, niko na vibali. Akasema oh, sawa, wewe ni daktari kamili au unatoa tu huduma ya kuuza dawa? Akasema mimi ninauza dawa lakini pia ni daktari. Mwamba akamtazama akasema ndio hivyo, kwa hivyo karibu sana, hata wewe naweza nikakuhudumia. Akasema asante, nitakuja wakati mwingine. Hakulichukulia serious, lakini asubuhi yuko hapa na mpenzi wake anaitwa Tina, wakawa wanakunywa vinywaji kama hivi, mahaba. Tunajua tena penzi linapokuwa jipya basi kila kitu kinakuwa sawa. Dada anajua amependa mwanamume ambaye ni sahihi sana, lakini mchizi da ana vurugu kweli kweli. Asubuhi hii hapa dada akamletea chakula. Mwamba anasema yaani ndio maana nimekupenda kwa sababu unanijali sana na sijawahi kupata mwanamke mrembo kama wewe. Akasema hata usijali, hata mimi pia ninakupenda. Of course Tina ni mrembo. Alafu mwisho siku akazama katika penzi la mchizi hapa. Mwamba naye ni handsome kichizi. Yawezekana hii ndio sababu haya yote yametokea. Leo mchizi yupo kwenye gari hapa. Anasema yaani kiukweli alichonifanyia Tina hata moyo wangu unashindwa kutafakari. Akasema sikia, wanawake tupo wengi sana. Sawa, of course ulimpenda Tina, lakini ndio hivyo, yeye moyo wake upo kwa mtu mwingine. Please, naomba basi uweze kurudisha akili yako, walau uwape nafasi watu wengine. Ataweza? Wacha tuone. Lakini leo bwana wakaguzi wamefika. Akasema samahani, huyu ni mkaguzi ametoka katika halmashauri ya dawa, bodi inayohusika na dawa. Akasema tumefika hapa kwa ajili ya kufanya tafiti. Hebu tunaomba kwanza tupatie vyeti vyako tukague mara moja. Je, viko sahihi? Ya bwana mchezi kabidi atoe vyeti. Alipoangalia yule mwamba mwingine, kuna dawa fulani ameiona. Akasema vyeti vyako vinaonesha we ni mfamasia lakini unatoa huduma za kimatibabu. Je, hii ikoje? Akasema nina uelewa nao. Akasema kumbe unatibu kwa uelewa. Basi sawa, lakini kuna dawa hapa expire date imepita sana. Akatoa maelekezo mengi ya uongo, ikabidi washikaji waondoke. Akasema ndio yule tumemwona. Akasema sawa, lakini inaonekana kuna mambo mengi ya magendo yanafanyika hapa. Ikabidi wapige picha hii location yote, alafu akasepa. We asubuhi mchizi anatoka hapa. E bwana, mdogo wake anafika akasema, sikia kaka, nimepitia pale dukani, kuna watu nimekuta wamezungusha kamba pale wanafunga duka lako. Akasema we unasemaje? Akasema ndio hivyo, basi wacha niende. Bwana, wale washikaji kumbe kuna mengi waliweza kuyagundua hapa.
Mwisho wa siku akalifunga na duka lenyewe. Mwamba anafika hapa analalamika kweli kweli, akasema sikia, tumegundua wewe sio daktari, wewe ni mfamasia, lakini unatoa huduma za kimatibabu na utabibu, kwa hivyo utashirikiliwa, alafu unauza dawa feki. Bibi Tina anauliza, jamani, nini kinaendelea? Mwamba akasema hawa wananidanganya, lakini sidhani kama ataeleweka. Askari polisi wanafika hapa, wanasema ndugu yangu, una kesi ya kujibu, umempatia mtu dawa za kutoa mimba na mwisho wa siku amekufa. Akasema jamani, mimi sijawahi kufanya huo upumbavu. Akasema sikia, ushahidi wote tunao, binti ambaye ulitembea naye umempatia mimba ameweza kutoa ile mimba na amefariki. Mwamba amekamatwa, chizi ni tapeli kweli kweli. Dada ndio anakuja kugundua ya kwamba alimpenda ghafla mwanamme tapeli, mwanamme ambaye anatumia wanawake na kuwaacha. Imemuuma, ikabidi asubuhi aje katika nyumba ya Emmanuel walau aje kuomba msamaha maskini. Je, ataeleweka? Alipofika hapa akapiga goti akasema, Emmanuel, naomba unisamehe sana, moyo wangu umeamua kurudi kwako mazima. Kumbe yule dokta alikuwa ni tapeli, anachezea wanawake na nimeligundua hilo. Please, naomba unisamehe, nahitaji turudiane. Please Emmanuel, bado ninakupenda na nipo tayari univishe pete ile ambayo nilikuwa naikataa siku zote. Hey, kale kadada pembeni kakatoa kwanza vinywaji kasikilize. Baadaye Emma akamwambia, sikia, umemwona huyu pembeni ambaye amekaa hapa? Huyu ndiyo mwanamke wangu mtarajiwa, ananipenda na mimi ninampenda. Da, bwana, hii ni hatari. Emma akamgeukia yule dada akamwambia, ninakupenda sana. Wakakisi. Tina anashangaa akasema, ina maana katika kipindi hiki kifupi tayari umepata mwanamke mwingine na ina maana unipendi tena? Chiza akamtazama dada amechanganyikiwa, mwanamume ambaye alikuwa anamdhania ndiye kumbe siye. Mwisho wa siku amekosa pande zote mbili, kachanganyikiwa kwa aibu, ikabidi aondoke katika sehemu hii. Da, huku nyuma ni vicheko vya dharau. Of course Emma akaona kule hakuna upendo tena, na ndio maana akaamua kumpenda huyu dada. Bibi anarudi nyumbani, masikitiko, majonzi, hajui atafanya nini. Alimpenda mwanamume kumbe ni tapeli. Moyo wake umemdanganya kwa sababu alipoona akatamani. Hii ni hatari. Lakini huku leo mchizi Emma amerudi kutoka katika mihangaiko, yuko na bebi hapa pembeni anaitwa Suzi. Amemletea zawadi fulani hivi, ni zawadi ambazo Suzi alikuwa anazipenda sana, lakini ghafla akamwambia, sikia, mimi sihitaji tuishie hapa, nataka nikuvishe pete ya uchumba ili mradi niweze kuoa. Dada akasema kweli? Mwamba akasema ndiyo, pete ni hii hapa. Bwana Mwamba ikabidi atoe pete ya uchumba. Dada akafurahi kweli kweli, akasema siamini kwa hiki ambacho nakifanya. Mchizi akamuuliza, je, uko tayari kuolewa na mimi? Dada akasema yes, niko tayari wakati wowote. Basi pete ya uchumba ikavishwa, na mwisho wa siku mchizi Emmanuel anapata mwanamke mpya wa maisha yake. Kwa upande huu Tina ni kilio, tamaa zake zimemponza, macho yamemdanganya, na mwisho wa siku anajikuta amekosa kila kitu, analia. Lakini wakati anawaza yuko hapa, anajiuliza nitafanya nini? Kidogo anahisi kichefuchefu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Tina ni mjamzito, alafu mwanamume aliyempatia ndio yule tapeli tayari ameshafungwa. Mambo yatakuwaje? Bwana, hii ni hatari, ni hatari kweli kweli, ni majuto zaidi ya majuto. Dada anasema hapa nimekwisha, mwanamume mwenyewe ndio hivyo, alafu mwisho wa siku mimba imeshaingia, atafanyaje? Wana picha yetu inaishia hapa. Dada Tina akibaki na maumivu mazito kutokana na ujinga ambao amefanya, kwa sababu mchizi Emma alikuwa anampenda kwa dhati sana na alimhangaikia sana, lakini mwisho wa siku hakutambua hisia zake. Funzo ambalo tunaweza kulipata hapa ni kwamba tuache tamaa ya macho. Hebu uwe na jicho la tatu la kuangalia ni nani mwenye upendo wa dhati kwako na nani ambaye yuko kwako kwa ajili ya kuchezea na vitu kama hivyo. Kama hautakuwa mtu wa kufikiria zaidi, unaweza ukajikuta unafuata matamanio alafu unaacha ile sehemu ambayo ina upendo wa dhati. Ndio hiki ambacho kimetokea hapa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Wanaweka comment hapo chini Kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo. Lakini pia kama una tangazo la biashara, unapenda kupromoti vitu vyako, basi namba zangu ziko hapo, nitafuta kupitia WhatsApp, nitakupatia utaratibu wa namna gani ambavyo tunaweza kusaidiana kuweza kuweka sawa mambo hayo. Asanteni na karibuni tena.